Naitwa mwenezi mstaafu Rafael Elisa Mole, kata ya Mlangalini. Ninaamini kwamba akipata kura za ndio 2000 mwezi ule wa 10 29 ataanza na barabara na afya na elimu pia, kwa sababu ninajua kwamba ni mahiri. Ni mahiri maana ni kijana shupavu, ni kiongozi mzuri. Maana inawezekana pia sasa Mungu ametusikia kilio chetu, kwa kuwa tulikuwa tunaomba kwa muda mrefu tupate kiongozi ambaye anajua kwenda na haja za wananchi.
Safi. Mimi ni Kefas Kaisani Laiza. Ni ukweli kwamba mimi nimekuja kama mstaafu kuja kuangalia anachokifanya hawa wananchi wa hapa katika kijiji, katika kata hii ya Mlangalini. Hakika nimeona huyu diwani ambaye amechaguliwa na wananchi, wananchi wamempata. Mimi nilitamani kwamba nilitaka mimi kumchukua kabisa, kwa kutamani nimchukue kijiji, kata yangu ya Nduruma kule, lakini mimi nimempenda sana kutokana na jinsi anavyoongea na jinsi wananchi walivyoitikia mwitikio wa kuja kumuona. Hakika mimi nimefurahi sana kumuona jinsi watu wanavyompenda, wananchi wanampenda sana, na nimeona kwamba ni mchapakazi na sio wa kutania. Ameeleza kwamba atatengeneza barabara kutoka Gomba mpaka huku njia kwenda huku chini huku, lakini nimeona ataanza atakapochaguliwa ataanza na hiyo kazi. Nikamwona ni mchapakazi na ni msema ukweli, wala hamumunyi maneno. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimeona wivu sana kwa watu wa Manyire. Mimi nilitamani kwamba angekwenda Nduruma ili aende akanitolee kero za Nduruma, lakini ni ukweli kwamba hapa hakika nimeona wivu sana.
Kwa kuyasema hayo niseme kwamba ninawapenda sana, ninampenda sana Mrema. Mrema, ninaomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana kuonesha kwamba sasa hivi tuna mgombea mmoja katika kata hii, na kuomba sana mheshimiwa wangu simama mbele nikukumbatie kwa maana ya kuvunja makundi yote katika kata yetu hii ya Mlangalini. Karibu Mrema.
DJ weka muziki. DJ weka
Jamani, mnamuona? Mnamuona? Anafaa hafai? Anafaa hafai? Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Hivi unaenda kumuomba mtu ambaye hajala chakula? Unamwomba mtu ambaye hajala chakula? Tunamtafuta mtu ambaye anaweza kala akawasaidia na majirani. Huyu hapa. Asante sana. Nimeambia niongee kwa kifupi. Nimeambia niongee kwa kifupi, lakini MC, mimi nitaongea kwa kifupi na kati mimi mrefu. Anyway, mimi naomba niheshimu protocol, niseme kwamba nichukue nafasi hii pia kuomba kura kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niombe kura zake za unyenyekevu. Rais huyu amekuwa amejitoa sana kwa ajili ya kuitetea nchi hii. Wakina mama, mmempata mtu ambaye amewawakilisha vizuri. Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Wakina mama mnaweza mwezi? Mnaweza mwezi?